Kwa lazima wazazi watilie muhimu masala haya ya watoto. Lazima kila mzazi atilie muhimu. Kama kweli anampenda mtoto wake amuamrishe sala, kama kweli anampenda mtoto wake amuamrishe saumu. Si kwamba mwacheni mtoto wa miaka 10 tu afunge, mwacheni afike 15, mwacheni afike miaka 17. Mtoto hata hajabaleghe kama mwamrisha kufunga mwamtia alsa. Nani kasema saumu yatia alsas? Nani kasema hivyo? Daktari gani kasema saumu hii ibada yatia watu alsas? Hapana. Kwa hiyo watoto wanaamrishwa, watoto wanatakiwa waamrishwe ibada wakifika miaka 7, waamrishwe mambo ya sala, mambo ya saumu. Wakifika miaka 10 kama hawasali wachapwe. Ndiyo amri ya Mtume sallam, muru auladakum bisalati li 7 sinin wadribuhum alaiha li'ashri, waamrisheni watoto wenu sala wakifika miaka 7 na wachapeni. Wachapeni kwa kuwacha sala wakifika miaka 10. Nani? Illa man rahimahullah. Nani anemchapa mtoto wake akamwamsha alfajiri nenda kaswali? Nani katika sisi? Ni wachache, mmoja katika milioni 1. Ndio tulivyo, eti tunawapenda watoto wetu hatuwaamshi. Msimwamshe, kuna baridi baridi, mwacheni alale. Humpendi mtoto wako, unataka akachomwe, wewe uingie peponi, mtoto uko motoni. Ndio unavyotaka. Kwa hiyo mtu anayewapenda watoto wake ni anayewaamsha hata kama kuna baridi, ende akasali msikitini. Mtoto wa kivulana, mtoto wa kisichana anaamshwa asali. Watoto wa kisichana na wa kivulana wanaamshwa waende skuli tu. Amkeni haraka haraka, gari sasa hivi basi litapita, mtachelewa kwenda skuli. Saa 11:30 watoto unaona mabarabarani hata hawajasali. Swala hazijaswaliwa, watoto unaona barabarani wenda kungojea basi. Mtoto wa Kiislamu hajaamrishwa kuswali huyo, hapana, anaamrishwa kwenda skuli na huku anasinzia. Tunaona watoto katika mabasi. Ndivyo tulivyo Waislamu, eti tunawapenda watoto, tunawafundisha mambo ya skuli wakiwa wadogo bila kuswali, bila kuamrishwa kuswali. Sivyo, hatuwapendi hivyo watoto wetu, ni kwamba tunawachukia, tunataka wenyewe watoto wetu waingie motoni. Qala wa inna min alwajib ala alwalidaini an yas'aya fi wiqayati alabna'i min asbabi ad-dukhuli ila an-nar. Jambo la lazima kwa wazazi wote wawili wahangaike katika kuwakinga watoto wao sababu za kuingia katika moto. Wa inna min alwajib ala alwalidaini an yas'aya fi wiqayati alabna'i min asbabi ad-dukhuli ila an-nar. Ni katika jambo la lazima kwa wazazi wahangaike, wende mbio huku na huku katika kuwakinga watoto wao sababu za kuingia katika moto. Wa hadha wajibun adhimun alayhima, hili ni jambo la wajibu kwao wote wawili, wote wawili wasaidiane, washirikiane katika kuwakinga watoto wao sababu hizi za kuingia motoni. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min hadithi ibn Umar radhiyallahu anhuma, kullukum ra' wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mtume anasema kila mmoja katika nyinyi ni mchungaji na ataulizwa kuhusu raia wake. Kullukum ra' wa mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni ra', ni mchungaji na ni mwenye kuulizwa kuhusu raia wake, amewachunga vipi.